Kula sasa, lakini vile vile msisahau kusubscribe. Mkiona video zetu hizi ambazo kwamba tutaziendesha, pembeni kabisa kuna maandishi mekundu hapo, mpaguse hapo, pameandikwa subscribe, baadaye itatoka alama ya kengele, mtaigusa hapo ili mpate mengi zaidi kuliko haya ambayo sasa hivi tunaendesha. Sasa turudi kwenye kikao. Nadhani mnasemaje, Sheikh Bakari, Sheikh Huseni pamoja na wale ambao kwamba tumewaacha kidogo na Sheikh Hamza Ibn Hassan, mnafikiria tufanye nini? Jambo la kufanya tuweze kuondosha hili tatizo, hii kero, hii changamoto, ni kitu gani tukifanye ili tufikie katika malengo na tuone ni mahali gani tunakwama sasa, au wenzetu wanafanikiwaje katika hili. Karibuni katika hili. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala.
Ndugu watazamaji wa chaneli yetu hii tukufu ya Al-Hidayah, tuko katika kikao cha kubadilishana mawazo. Mimi nichangie hivi, changamoto za walimu tuseme wa maeneo haya mpaka ya mkoa wa Tanga yanakuwa ni ya aina moja, yanafanana.
Naam.
Lakini sasa mimi niseme kwanza, walimu tumuombe Mungu na niwaase kwamba kwanza tujiamini. Baada ya kujiamini, tusiwe wanyonge, tutambue ya kwamba sisi ndio tumesoma kitu kikubwa duniani kuliko mtu yeyote aliyosoma elimu nyingine ya aina yote. Halafu tujivunie na elimu tuliyokuwa nayo, maana hii inatuendesha hapa duniani mpaka akhera. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunatambua dunia yetu ambao tulipo na tunatambua akhera yetu ambao tunapokwenda. Sasa basi tuangalie yule msemaji aliyosema kwamba hukukusoma min mahdi ila lahadi, ni tangu utoto mpaka kuingia kwa mwanandani, kwa maana utu uzima. Kikubwa sasa ni kama kitendo tulichokifanya, kutembeleana ili kupanuana mawazo. Tukipanuana mawazo tutapata jambo la kufanya. Mwenyezi Mungu atujalie juu ya hilo, tutembeleane, tuwasane, halafu tupendane. Hili jambo la kupendana na irudia rudia sana. Ukimpenda mwenzako atakugaia alichokuwa nacho, na wewe utamgaia ulichokuwa nacho. Lakini kubwa kabisa tufanye ubunifu kama tunavyofanya ubunifu wa kutafuta riziki. Mbona riziki tuabuni leo nifanye hivi nipate hiki? Basi kwenye kufanya habari ya kuwasomesha watu ni jukumu letu, inabidi tupate. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Ndugu mtazamaji, kipindi ni kipindi maalum, kipindi maalum ambacho sasa tunakiendesha, lakini vile vile unaweza sasa ukachangia na wewe pengine ambaye kwamba sasa unatuona live kwa kupiga simu 0620 85 15 65. Narudia tena, unaweza ukapiga simu sasa 0620 85 15 65. Unaweza ukatuchangia mawazo kuhusiana na kadhia hii. Kipindi ni kipindi maalum, mjadala tufanye nini ili tuweze kufanikisha kuziondosha au kuzipunguza hizi changamoto. Sheikh Hamza.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu watazamaji wa chaneli yetu hii Al-Hidayah, ama kwa hakika tuko katika kufanya fikira katika jambo kubwa, lakini kama mnavyofahamu kwamba pale tunapogundua sasa maradhi yetu tunaugua maradhi gani, kwa hiyo kazi kubwa ni kutafuta tiba ya maradhi haya, lakini tumelielewa tatizo na hilo liko mahala pengi sana.
Naam. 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 Naam.
Basi kazi kubwa tuzidi kuhamasisha, kama mwenzetu mmoja Al-Ustadh Sufiani aliposema kwamba viongozi wa ngazi za juu watusaidie sana na pia na wazazi. Kwa hiyo inaonekana kwamba sisi waalimu pamoja na wazazi pamoja na viongozi wa ngazi za juu kuna haja sasa kuandaa vikao rasmi, kwa sababu tayari washakuwa ni Waislamu bali ni wagumu. Kwa hiyo kuwafanya nao vikao ili kuhamasisha jambo letu liende, hiyo itakuwa kwao watatuitika, na pale wanatukuitika ndio mahala ambapo na sisi Tutasaidia, tutaendesha kwa njia hiyo, kwa sababu ingelikuwa na sisi tuna dola tungesema sasa tunaweka mikakati, ikiwezekana tuwapige viboko, lakini sisi mara nyingi tunaendesha kupitia hasa na hili jambo limefanywa na watu wakafanikiwa, ila wewe mwenye kulifanya kama Sheikh Bakari alivyosema kwamba tuna jambo muhimu sana.
Mashallah. Imani zile. Naam.
Kwanza tujiamini kwamba tunafanya jambo gani na lina uhakika, basi inshallah Mungu anaweza katia taufiki inshallah.
Mashallah.
Asalamu
Asante. Wa alaikum salaam. Naam. Sasa twende kidogo tupate mawazo kwa Sheikh Hussein. Sheikh Hussein, katika hili una mchango gani kuhusiana na kuondosha gonjwa hili sugu ambalo tunalo sisi Waislamu?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ama kwa hakika ndugu zangu, mazungumzo kama yalivyozungumzwa, lakini mimi nilichokiona kwa mtazamo wangu ni muunge mkono Sheikh Bakari aliposema, kwanza tupendane sisi wafanyaji kazi na tuwe kitu kimoja, ili pale ambapo tutakuwa kitu kimoja tukashikamana tukaweza kutamka tamko moja, unachokisema wewe ndicho anachosema mwingine, basi mwingine hataweza kupinga.
Naam.
Lakini sisi wenyewe tukiachana, ikaonekana mimi mbora kuliko yeye, sisi viongozi, basi wale tunaowavuta kila mmoja lazima atakimbilia kule kwepesi, basi hapo tutakuwa tutawakosa. Lakini kubwa kabisa tufanye kazi ya kuwaelimisha wale wazazi ambao ndiyo sababu ya kupatikana watoto, tuwajulishe dini yao yasemaje, lakini tuwaelimishe umuhimu wa kuwasomesha watoto wao hasa hii dini, ili wao wakipata ufahamu na wakaweza kukubali mawazo yetu, basi ni wepesi kuwahimiza na mzazi mhimizaji, ili mtoto naye apate kuhimizwa afike kwa mwalimu.
Naam.
Kwa hiyo mimi mchango wangu mkubwa kabisa ni sisi tushikamane, tuzungumze kitu kimoja na tupendane, ili kila mmoja mmone mwenzake sasa na yeye, ili tukiwaendea wale ambao tuwakusudia, basi atakachokisikia kwa Bakari ndicho atakachokisikia kwa Nuru. Hapo watajua kwamba kumbe hiki kinachozungumzwa ni kitu cha umuhimu. Mbona Bakari na Nuru wote wanazungumza kitu kingine. Tukienda Tanga tutakuta hiko hicho, tukienda Kilimanjaro ni hiko hicho, tukienda Dodoma basi hiki kitu muhimu. Basi wenye fikira wale ambao Mwenyezi Mungu kawapata taufiki pamoja nao. Assalamu alaykum.
Asante ndugu watukufu watazamaji, hapa kitu ambacho sasa tufanye majumuisho. Mimi nafikiria majumuisho ni kwamba nikamate ile.